Penzi ni majani makavu, hukanywagapo hulia. Hayahitaji mabavu, bali ni utulivu hutulia. Haziwezi kupita siku tatu pasipo kusikika yowe la maumivu, mkeo akigugumia kwa kilio eti unampiga. Hii haiko sawa, wala si vizuri ndugu yangu.
Kisoma. Kisoma. Kuna mtu anagonga.
Nani?
Mimi.
Nasikia sauti ya mwanamke. Nani vipi? We vipi usiku huu?
Mume wangu ananikimbiza, naomba unistiri Pili.
Hasa kama mume wako anakupiga hapa ndio kituo cha polisi?
Mume wangu ataniua, kia Mungu Pili Maboga. Mume wangu ataniua.
Wewe hebu nisikilize wewe saizi usiku.
Pili Maboga, naomba.
Shemeji, vipi tena?
Mume wangu ananikimbiza, anataka niue.
Taratibu, taratibu. Sasa Pili, hawa majirani wanajibu mwenzio kama hivyo. Hebu acha roho mbaya bwana.
Nini? Kwani hapa ndio kituo cha polisi nauliza? Nenda nyumba si zile pale nyingine, nenda kagonge.
Huu ni usiku bwana. Si unajua mke wako jamaa alivyo huyu naye.
Pili, naomba Pili. Naomba.
Ni ngoma ya mbone Bidamu lole na tuvinile mbamba mbambade mama mbambade. Ni ngoma ya mbone Bidamu lole.
Jambo jomba.
Safi, shikamoo.
Marhaba, mamako yupo?
Yupo.
Dada. Dada.
Kuna nini tena? Kuna nini Akida?
Mpumbavu yupo hapa?
Mpumbavu? Mpumbavu ndo nani?
Huyu mke wangu amefika hapa kwako.
Kwa hiyo mke wako ndo mpumbavu. Hivi Akida, kwa nini unapenda kumuita mke wako mpumbavu? Kila siku naongea na yeye neno moja, kila siku nagombana na yeye kitu kimoja. Kwa sababu gani lakini mtoto watu unamuita mpumbavu? Haya, kuna nini kimetokea?
Wifi yako hajalala nyumbani. Usiku ameondoka na sijui ameenda wapi na kwa nani.
Akida, umemfanya nini mtoto wa watu? Mpaka asilale ndani, kipo ulichomfanya Akida ndugu yangu? Kwa nini unakuwa wewe usikii? Haya, umemfanya nini?
Wifi yako ni mjeuri. Nimempiga vibao vitatu tu vya kelbu vya kumuonya, ameondoka usiku ule na sijui ameenda wapi na kwa nani.
Vibao vitatu unaviona vidogo sana kumpiga mtoto wa watu, si ndio? Lakini kwa nini Akida ndugu yangu hutaki kunielewa wewe? Eh? Au mimi kosa langu kukutafutia mwanamke mpaka ukamuoa ndo manake? Si ndio eh?
Amna dada, ila natoa onyo.
Kokote nitakapomuona mwanamume yote nitakayemuona na mke wangu, halali yangu, nitamuua, nitamchinja. Kila nikikaa akili yangu nikichekecha, naona hayuko mbali na pale nyumbani, yuko nyumba zile zile, na nitamuua mtu sister, na hilo mimi nitaligundua na nitaua mtu hapa mimi. Nasema hiki kijiji hiki mimi nitaua mtu.
Mjomba wako jamani, mimi nataka kunichanganya. Unamuona eh? Unamuona eh? Hakui. Mimi nimechoka. Ah.
Karibu.
Namtaka mke wangu.
Mke wako?
Namtaka mke wangu.
Kivipi sasa Akida?
Mke wangu ametoroka tangu jana usiku na yuko nyumba hizi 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 za karibu hizi hizi. Mke wangu yupo. Nakwambiaje? Namhitaji mke wangu. Na yoyote nitakayemkuta na mke wangu nitamuua. Nitampiga panga, nitamcharaza, nitakata miguu yote vipande vipande. Nitamuua.
Akida, naomba tuongee rafiki yangu.
Nakusikiliza.
Akida rafiki yangu, Shabani Robert aliwahi kunena, penzi ni majani makavu, hukanywagapo hulia. Hayahitaji mabavu, bali ni utulivu hutulia. Haziwezi kupita siku tatu pasipo kusikika yowe la maumivu, mkeo akigugumia kwa kilio eti unampiga. Hii haiko sawa wala si vizuri ndugu yangu. Unajua huyu naye ni binadamu, anahitaji busara, upendo, hekima nyingi ili mapenzi yapate kuendelea. Akida, kitu ambacho wewe hukijui, wanawake wameumbwa kuwa kiburudisho chetu. Basi tuwahendo vizuri, tuishi nao vizuri, nao wapate kujivunia sisi. Sasa leo naomba nikufundishe kitu kuhusu mapenzi.
Ishi hapo hapo.
Ameondoka?
Unamuuliza nani sasa hapa? Hivi kitu naomba nikuulize swali. Una agenda gani asili na mume wangu? Una agenda gani asili na mume wangu?
Pili Maboga, mbona ongea maneno makali kiasi hiko?
Wewe unajua maneno makali wewe? Tena ninapoongea uwe kimya sawa? Hii maya yangu hapa kwenye nyumba yangu. Nitakuchakaza sasa hivi sawa? Unaomba hivi nyumba zote hizi za mtaa huu hujaziona mpaka nyumba hii uje kugonga humu, si ndio?
Lakini Pili, mimi sikuja kugonga kwa nia mbaya. Nikuje tu ili nipate msaada.
Umeona ile shirika, si ndio? La kusaidia saidia watu. Hivi mume wangu pale angepigwa panga, angeumia pale mume wangu. Ulitaka mimi nilie, wewe ucheke, si ndio?
Nimekuja kugonga kwa sababu nilikuwa sina sehemu ya kwenda. Kumbuka wazazi wangu wanakaa mbali, afu nyie ndo majirani zangu. Ningeenda wapi usiku ule? Afu mume wangu alikuwa na hasira sana, angeweza hata akaniua.
Yaani kunitoa kote kule unakuja kuniambia mapenzi majani makavu. Eh?
Ndugu yangu panga hili.
Alafu wewe unajifanya mwalimu wa mapenzi, sio? Mbona wewe yako yanakushinda? Hii Mangulinda nzima unajua wewe ufurukuti kwa mke wako na umekamatwa ufanyi chochote. Mbona si hatuzungumzi? Kwanza ukunisaidia kutoa posa cha kwanza, ukuleta gunia la mchele kwa mke wangu. Kwa hiyo niache nitakayofanya mimi ndio hayo hayo maamuzi yangu. Tusiingiliane katika mapenzi. Nadhani umenielewa. Tusiingiliane kwenye mapenzi. Kila mtu afanye mambo yake. Kwa hili sitaki mtu yote aniingilie. Yule ni mke wangu mimi. Koma.
Wewe mshenzi nini? Tukustiri sisi kama kina nani? Unaokoa na sisi wewe? Alafu ngoja nikuulize swali. Wewe si una familia wewe? Kwa nini usikimbilie kwenye familia yako? Mume wako anakupiga, nenda kwenye familia yako. Unakuja hapa mume wangu akusaidie nini? Eh? Akusaidie nini?
Pili,
Wewe hauna lolote, uliziki tena una tamaa. Mwanamke mzima unashindwa kujiongeza. Ukiona unasumbuliwa na mumeo anakupiga, hii sio nyumba ya kukimbilia. Tafuta nyumba ya kukimbilia. Hapa kuna moto, sawa? Tena una bahati. Ningekuchakaza wewe, ungenijua mimi nani.
naomba unisamehe Pili. Kiukweli sikuwa na nia mbaya na mume wako. Nilikuja tu kwa ajili ya kuomba msaada. Ila pia nakushukuru sana kwa sababu usingestiri usiku ule.
We nenda huko kwa kuhifadhi nini? Kwa muhifadhi mwanamke mwenzangu, si ndio? Mshenzi mkubwa, unajifanya unatiatia huruma, muangalie kwanza. Kichwa kidogo. Nyau.
Mke wangu. Mambo mengine mitihani haya. Bila shaka umefanikisha, ushamtoa fresh. Maana yule bwana nimeenda naye mbali. Nimemtoa hapo, nimeenda naye kisimani chini kabisa kule. Nikaanza kumtuza, nikampa maneno mazuri mazuri, lakini wapi bwana amepamba moto. Unajua yule tukifanya tukimchekea anaweza akamuua yule. Yule jamaa yule. Ah, wewe rafiki yangu akili hana hata kidogo rafiki yangu. Yeah. Basi ushachukia tena mke wangu hapo. Wewe naye una dogo.
Wewe. Shi hapo hapo. Hivi naomba nikuulize swali. Tena unijibu kwa ufasaha tu. Kote huko hamjaona sehemu ya kufanya, kuna vichaka kibao. Pori kubwa hilo. Ukaamua umletee hapa hapa, unionyeshe dhahiri kama wewe ni mwanaume rijali, unafanya vitu vyako bila akili, si ndio? Hivi wewe na akili zako timamu, mtu anakuja kukugongea usiku, mke wa mtu unamfungulia, unamuingiza ndani bila hata kumuuliza mkeo, mshauriane, unafanya vitu bila kuangalia. Eti wewe mwenyekiti au mjumbe wa nyumba kumi, wewe unadharau.
Kweli katika hili mke wangu nimekosea.
Nikusia. Una hata haya mwanaume mzima. Unafanya vitu bila akili, wewe unadharau. Haiwezekani mwanamke wako ushindwe kumuuliza kitu akakushauri. Mimi ndo mke wako, si ndio unatakiwa uniulize? Eh? Mimi si ndo kukushauri vitu kila kitu. Unafanya vitu bila akili. Sasa ule jamaa una bahati una bahati mashetani yangu amekaa pembeni.
Basi mke wangu hii ni siri. Sasa itakuwa tena siri gani tena jamani makelele yote?
Ah, hakuna siri hapa. Usinichanganye kabisa, mimi ndo naongea mpaka basi. Ndo nishaongea, sijapenda.
Basi ongea tena ya mwage.
Wewe ndio tena.
Ya mwage.
Umeona hizo dharau zako? Kwa hiyo mimi naongea unaona sina akili, si ndio? Ninachokiongea kina muhimu. Mimi najua una dharau. Una hata haya mkubwa mzima, ndevu zimekuchachamaa.
Hii wewe. Hey, njoo hapa. Naomba uniambie tangu usiku ulivyoondoka umeenda wapi na kwa nani na kufanya nini? Mbwa wewe.
Mume wangu naomba unisamehe.
We, ulienda wapi?
Mimi nilikuwa nimeenda kule.
Kule kwa nani? Hapa kijijini unamjua nani? Mangulinda hii unamjua nani wewe? Nani unamjua? Puzi, nitakunyonga. Nitakuchonga chonga, kukatakata vipande. Wewe
Nilikuwa kule kwa rafiki yangu.
rafiki yako nani? Eh? Wewe, rafiki yako nani? Umeenda? Eh? Ulienda wapi?
Nilikuwa kule mume wangu, haki ya Mungu.
Kufanya nini kwa rafiki yako?
Mume wangu nakwambia ukweli.
Ah, ongea. Kwa nani? Ongea! Wewe mwanamke, yani ni kichefuchefu chefu.
Mungu naomba nikwambie ukweli. Haki ya Mungu nakwambia ukweli. Kule nilikuwa nimeenda kule.
Usinijazie watu. Sitaki unijazie watu hapa. Twende, twende, twende. Tangulia mbele. Leo nisipopasua iko kichwa chako nitachinja hicho.
Mume wangu mimi naomba unisamehe tu mume wangu, mimi sirudi tena.
Mpuuzi wewe. We! Sasa leo ndo utanijua mimi ni nani. Wewe si hujawahi kuona kichaa changu?
Nitaenda
Wapi sasa huku tunaenda wapi?
Nitakuchinja. Twende huko huko. Wewe jana ulienda wapi?
Akida.
Kaa hapo, kaa hapo chini. Kisoma. Unajifanya una degree ya mapenzi, sio? Wewe ni msomi, eh? Unajifanya mapenzi majani makavu, umekavwa kuna nazi kwara kwara kwara. Nitakuchinja wewe. Wewe unakuja kumuuliza mke wangu anaambia hayupo. Mke wangu umemweka ndani humo wewe. Kisoma, tusichezeane. Nitakuvuruga, nitakucharanga. Pumbavu wewe. Huyu mimi ni mke wangu. Wewe unaniingilia kwenye ndoa yangu.
Ndugu yangu tuzungumze basi, tukae tuyajenge. Alafu mbona mambo madogo ndio yanataka kuzalisha watu kama hivi?
Mambo madogo? Mke wangu mimi unaambia mambo madogo? We.
Akida,
Jina langu.
tunakuheshimu. Narudia tena, tunakuheshimu. Sio kwa sababu unaona unampiga piga huyu mkeo, unajua kila mtu unamtawala. Hiyo tabia sio nzuri. Unakujaje nyumba ya mtu na panga unalishika shika hivi, unakuja unapiga piga makelele, maana yake nini?
Wewe. Kwanza nasikia harufu ya damu hapa. Kote hapa nasikia kwanuka damu. Nitakuchinja wewe mwanamke.
Sasa wewe unamwona anaogopa panga hapa nani? Au anaogopa damu nani? Unavyoniona ukiniangalia kuanzia chini hadi juu, unaona mimi naogopa kitu chochote? Naogopa kitu chochote?
Alafu wewe, unajua usiokijua sana usikuakiza. Kwa unajua utumbo anaofanya hawa mbwa hawa, usingeongea ujinga huo. Sasa huyu mimi nakuachia. Huyu mimi namuacha, simtaki. Ole wako nikuone wewe mwanamke.
Mume wangu. Naombeni mnisamehe kwa yaliyotokea. Da pili, mimi sijafanya kitu chochote. Haki ya Mungu. Ni maneno yake tu anayoongea. Sijafanya chochote.
Hivyo nikuulize swali, una ndugu na mimi wewe? Wewe si nilikuuliza ulinikatalia, au unataka nikukande hapa? Eh? Nimekuuliza umenikatalia kata kata, sasa naomba msamaha. Na wewe muangalie ndevu zake. Na wewe nilikuuliza nini na ukanikatalia? Na yule kaongea nini? Kwa hiyo kumbe nyinyi mna uchafu wenu mnaufanya nyinyi wawili, si ndio?
Hamna mke wangu. Usimsikilize yule yule anaongea kwa jazba na hasira zake, lakini mimi hamna kibaya.
Sasa subiri niwaonyeshe.
Ah, yaani mke wangu bwana, vitu vidogo nataka kufanya vitu vikubwa. Mbona unanifia vibaya mimi mke wangu lakini? Ah, umeona sasa?
Mshenzi mkubwa wewe. Alafu wewe mimi utaniponza. Wewe utanipeleka jela wewe, mshenzi mkubwa wewe. Yule mwanamke atakuponza. Sawa? Atakuponza nakwambia, atakuponza yule mwanamke. Wewe usiniletee vitu vya ajabu ajabu.
Mwenyekiti. Mwenyekiti.
Karibu karibu, nani mwenzangu?
Mwenyekiti. Kisoma na nitafuta.
Kwanza salamu kaka, salamu, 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 sabahi.
Asalamu alaykum mwenyekiti.
Waalaikum salaam wa barakatuh.
Mwenyekiti, kitendo ananifanyia Kisoma sio cha uungwana. Kisoma mimi asinichukulie mimi mnyonge. Kisoma mimi, Kisoma
Ana nini tatizo?
Kisoma sio kutembea na mke wangu. Kisoma kutembea na mke wangu mimi.
Mke ule ule wa kwako na Kisoma yeye.
Mke wangu yule yule na Kisoma huyu huyu unamjua wewe Kisoma.
Haya yaliyotokea.
Jana mimi nimepishana Kiswahili na mwenzangu. Akaporochoka usiku akakimbia. Nimemtafuta sehemu zote mimi sijamuona. Nimeenda kwa Kisoma asubuhi. Bwana vipi Kisoma, mke wangu hajafika? Naambia hajafika. Kisoma kumbe kanidanganya. Kisoma anatembea na mke wangu mwenyekiti. Kwa hiyo tutaishi vipi hapa kijijini?
Una shahidi au kumwona mwenyewe au akulongera watu?
Mimi nilimwadhibu, akanambia alikuwa kwa Kisoma. Kwa hiyo kwa nini Kisoma mimi asije kunipa taarifa? Utakaje na mke wangu bila kunipa mimi mwenyewe taarifa?
Sawa, mimi nimekusikia. Kwa ndavilihi tumtendeze.
Hapa takufanya mwenyekiti mimi anilipe fidia yangu. Anilipe fidia. Pale mimi nimetoa mahari, watu wamekula pilau, kwa hiyo anilipe gharama zangu zote. Hicho ndo ninachohitaji mimi.
Haya, mesa basi tonkema ija kwa kwiza hano tozilonga. Gwegenda ukae. Kazi yo ndekeranie.
Sawa mwenyekiti. Ila mwenyekiti mkanye. Ila ili swala usilipuuzie.
Lekela niye ni nkulongela nendo ntwango. Hano kijiji chose kino wajua ntwango nani. Iye kazi yake kutwanga, kudunda, kuchekecha. Na ntwanga yani hano habwelela tena. Genda ukae. Kaihumulile nkulu wangu.
He.